Msemajimkuuwaserikali Gerson Msigwa amesema kuwa msimamo wa serikali juu ya katazo la matumizi na uzalishaji wa nishati ya mkaa haujabadilika licha ya kuwapo kwa mkakati wa kuboresha matumizi ya nishati hiyo kwa ajili ya kulinda misitu nchini Tanzania. Msigwa ameyasema hayo hii leo katika mkutano wa Wizara ya Maliasili na waandishi wa habari uliofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam.
La pili, kuna mkakati wa miaka 10 wa kuachana na matumizi ya mkaa na kuni, lakini kuna katazo la Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Waziri amedokeza kidogo hapa, naomba kukumbusha kwamba tayari tangazo limetolewa na serikali, amelitoa Mheshimiwa Waziri kwamba kuanzia Januari mwakani taasisi zote zinazolisha watu kati ya 100 na 300 zitatakiwa kuacha kutumia kuni na mkaa, waende kwenye nishati nyingine zisizotumia kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia chakula. Hiyo ni mwakani, mwaka 2024 Januari. Lakini zile zenye zinazolisha watu zaidi ya 300 na wenyewe tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025 ndio itakuwa mwisho wa kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo hizo ni jitihada za serikali sasa za kuhakikisha tunakabiliana na matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanaangamiza misitu yetu. Na misitu yetu ndio nyumbani kwa nyuki, na ndiko nyuki wanatengeneza asali ambayo leo tunajisifu hapa nchi yetu tunazalisha tani 32,000 na tunataka kwenda kwenye tani 138,000, si ndio hivyo? Na ndio sababu ya kutufanya twende kwenye huu mkutano mkubwa, mkutano ambao tutaufanya kwa wiki nzima Arusha. Utakuwa na wahudhuriaji, nilikuwa naongea na profesa pale, ananiambia wasiopungua 6,000, yani kwa experience ya mikoa hii iliyopita. Tanzania ni ya pili kwa vivutio vingi vya utalii, msishangae wakafika hata 8,000 au hata zaidi ya 8,000. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Tumeshangilia sana AGRF hapa, tulikuwa na watu 5,400, sasa tunakwenda kuzungumza zaidi ya 6,000, 7,000, 8,000. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunayo kazi ya kufanya kama ambavyo tumefanya kwenye AGRF. Tuanze sasa kujiandaa kwa ajili ya mkutano huu mkubwa. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru sana na naomba sasa tukuruhusu uendelee na ratiba nyingine, na waandishi wa habari wanataka kuwahi kwenda kuchakata mambo yao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.